Katika mkoa wa Mwanza, CDC na shirika la ICAP inahudumia jumla ya vituo 208 ambavyo vinatoa huduma za tiba na matunzo ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au VVU. Mkoa una jumla ya watu 118,164 wanaoishi na VVU kwa takwimu za mwishoni mwa Septemba 2022. Katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2022, ICAP ilitoa huduma za upimaji wa VVU kwa watu 93,108 na watu 4,515 waligundulika kuwa na maambukizi ya VVU na watu 4,494 sawa na asilimia 99.5 walianzishiwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi au ARV. Aidha, ICAP inatoa huduma za uchunguzi wa kifua kikuu au in brackets TB katika maeneo hayo na jumla ya watu 117,717 walifanyia uchunguzi wa kifua kikuu ambapo watu 2,310 walionekana na dalili za kifua kikuu na kati ya hao 519 walipimwa na kuanza matibabu ya kifua kikuu.
Inapaswa elimu inapotolewa muangalie marika yote haya mawili, na huu ndio uhalisia. Na mimi naongea haya kwa sababu hata mimi pia ni mwanandoa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mimi ninayaona ambayo pia yanakuwa hatarishi zaidi, kwamba sasa hivi ndoa imekuwa kitovu cha maambukizi ya virusi vya ukimwi, kiasi kwamba tunaweza tukasema sasa ni wale watoto wadogo ambao hawajifahamu, lakini ndoa sasa imekuwa ni zaidi. Kwa hiyo tunapokwenda kuwaelimisha hawa watoto wadogo, lakini pia muongeze tena zaidi, sasa mfikie hatua muanze kuelimisha pia wanandoa, ili kusudi kupunguza haya maambukizi kwa hawa watoto wadogo au vijana wadogo wadogo. Lakini pia mimi ninatokea mkoa wa Mara ambao ni mkoa wa wahanga wa ukeketaji, kwa na haswa kwa watoto wa kike. Mimi niwaombe sana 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 sana, mjaribuni kutushirikisha hata sisi wanasiasa. Kuna mambo mengine mnakwenda kufanya na kuna elimu nyingine mnaenda kuzitoa nzuri kabisa, lakini saa nyingine kuna watu hamwafahamu, saa nyingine mnakuwa nao tu hapo hapo ambao na wao wanajificha kwenye vivuli, ambao wanafanya matukio hayo au matatizo hayo yanayoongeza maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hasa mpaka leo mkoa wa Mara. Mimi nawasikia watu wakisema kwamba oh, imepungua, sijui kuna asilimia ngapi, watu wakienda wanafanya. Ni kwa sababu tu wakienda wanawakusanya watu kwenye semina kama hivi. Kwa hiyo wanaotokea pale ni wale watu ambao kidogo kwenye familia zilizoelimika ndio wanakwenda kusikiliza hiyo semina, na saa nyingine mkifika serikalini, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaficha uvundo wa chini, hawatakiwi kuonekana kwenye wilaya zao zimechafuka, au kuna mambo yanafanyika mabaya au maovu, basi wanaficha yale mambo, wanawachukua tu wale watu ambao usikie na hayo mambo. Wakianza kuulizwa wanasema ni kweli kwetu sasa hivi haya mambo yamepungua, hayafanyiki. Lakini hapana.
Kwa hiyo katika mradi wenu wa Fikia, kama mtaona namna ambayo mtaona mnaweza mkasaidia vijana wetu hasa mijini, tukiangalia mkoa wa Dar es Salaam, sasa sijui kwa Mwanza kwa sababu nyinyi mko Mwanza, lakini kwa sababu ni mradi, muangalie huenda hizi tabia zinashuka zinakuja na mikoa mingine zikafanyika zikaleta maambukizi mengine mapya ambayo yanaweza yakaturudisha nyuma, badala ya kuifikia ile 95 95 95 ikaturudisha tena nyuma. Kwa hiyo nilikuwa na insist kwamba hilo lifanyiwe kazi.
Evidence, yani vitu vya uhalisia ndio mfanye maendeleo vizuri. Tafiti hizi zitasaidia kuonyesha viashiria vya kitaifa vya HIV, kukadiria maambukizi na kadhalika. Kwa hiyo tuwapongeze this ya 2016-17 ilikuwa na matokeo mazuri, lakini pia muona haitoshi. Safari hii imeingia na hii ya mwaka 2022, imeanzia Novemba mpaka itaishia Machi nafikiri. Mimi niwapongeze sana kwa sababu mmeendelea kusapoti ofisi za takwimu, ICAP imesapoti ofisi za takwimu katika swala zima hili, na ni swala jema sana kwa sababu natathmini program za tiba na matunzo ya HIV, pia natathmini hali ya mambo ya mwitikio wa kitaifa kwa swala zima la HIV. Hii tunajua itasaidia sana kujenga mifumo iliyopo kusaidia katika kupanda mipango serikali inajua uhalisia wa tatizo, na duniani pia ambako wanatoa miradi hii wakijua tatizo likoje, inakuwa rahisi pia kuitekeleza kwa umakini mkubwa. Lakini
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.